Jambo mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena ambaye Bwana ametujalia ili tuweze kukutana pamoja katika kipindi hiki kizuri ukipendacho cha Morning Devotion katika runinga hii ya Tumaini TV. Hapa ndiyo mahali ambapo unajengwa, hapa ndiyo mahali ambapo unapokea neno na neno ambalo ni la kweli. Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Majina yangu Reverend Peter Kibisu. Ningetaka tuweze kuanza kwa neno la Bwana, na kabla hiyo tufanye maombi, alafu tuweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako kwetu asubuhi hii ya leo. Asante kwa sababu ya kutujalia neema ya kuona siku hii. Mungu wetu, tunakushukuru. Tunajua ya kwamba ni kwa uweza wako kwamba tunaishi, na kwa sababu hiyo tunakupa sifa, utukufu na heshima. Asante kwa sababu ya mtazamaji. Bwana, tunapolisikia neno lako, ninaomba ukatunenee, ukatufundishe na ukatusaidie kukujua zaidi. Utukufu na heshima zikurudie kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. And so I'm excited once again to invite you, to welcome you to this wonderful day that the Lord has given us. And I want us to learn and understand the Word of God concerning the day today, so that we may know what God is speaking to us. And my title, the title of my message is All You Need Is Jesus. All you need is Jesus. And so ninapozungumza kuhusu neno hili, ningetaka uelewe ya kwamba it is better to have Jesus than to have everything in the world. It is better to have Jesus than to have everything you think you can get in life. Because Jesus Christ is a source of everything that you need in life. Yesu Kristo ndiyo shina la kila kitu ambacho unahitaji. Yeye ndiyo source ya kila kitu unahitaji. Kwa hivyo mpendwa, ningetaka nikuencourage asubuhi ya leo na nikuzungumzie kwamba kile ambacho unahitaji maishani ni Yesu. Unahitaji Yesu. In fact, Yesu ndiye atakusaidia kupata vitu vile vingine. Yesu atakusaidia kupata marafiki wazuri. Yesu atakusaidia kupata kile ambacho unahitaji. But the beginning of everything, all you need is Jesus. And so even as we talk about Jesus Christ, I want us to just in this segment to look at who Jesus is. Let us understand few. I know it is a very large subject, lakini ningetaka tuangalie tu ni nini Yesu Kristo ni nani from the Bible. And I will begin from the book of John chapter number 17, and I'm reading from verses number 1. And the Bible says ya kwamba after Jesus said this, he looked towards heaven and prayed, "Father, the time has come. Glorify your Son, that your Son may glorify you. For you granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those you have given him." And verses number 3 nasema, "Now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent." And so from this we understand, Bible talks about when Jesus Christ went to pray, just kabla hajaingia katika mateso, kabla hajaingia katika kule kuteswa, Biblia inasema ya kwamba alifanya maombezi. And just imagine the whole chapter ya John chapter number 17, the whole chapter, Jesus Christ was caring about you and me. Jesus Christ was giving a report of the work he has done on earth. Alikuwa anapeana ripoti ya kazi ambayo amefanya duniani. And it is good to know that the book, chapter number 17 of John, is report oriented. It is a chapter that carries the report of the work that Jesus Christ did. And it is good even to you, my listener, ni vizuri kwako kuelewa ya kwamba the time you have, ni vizuri kuelewa ya kwamba utaitolea hesabu. Hatuishi tu, lakini muda tulionao, wakati tulionao, tutautolea hesabu. Kwa hivyo hii kitabu ambacho tunasoma, John chapter number 17, it is a report oriented. Ni maombi ambayo ni ripoti inapeanwa. Lakini ukiangalia zaidi unaweza kuona katika hiyo chapter number 17, Yesu Kristo anajali mimi na wewe, anajali sisi ambao tumepatikana kupitia jina lake, Tutawekwa wapi? Tutakaa namna gani? Tutaongozwa namna gani? Yesu Kristo katika maombi yake anatujumuisha. And so katika hiyo ningetaka kukuuliza, je, unaishi maisha ambaye ni report oriented? Can you account for the time you have been given? Can you account for what you do with the health you have? Can you account? Unaweza kuelezea maisha yako unayatumia kufanya namna gani? Umekuwa ukiishi namna gani? Muda wako unautumia namna gani? Especially ikifika ni mambo ya Mungu, ni kiwango gani ni asilimia kiwango gani unaweza kusema ninatumia muda wangu kumpendeza Mungu? And so the book of John chapter number 17 is based on report. And so Jesus was giving the report, and when he is giving the report, anasema ya kwamba ile kazi alitumwa kufanya amemaliza. And so anaongea na Mungu Baba na anasema ya kwamba nimekupatia utukufu nikiwa duniani, nimefanya kazi yangu, nimekutukuza kwa sababu ya kufanya kile ambacho ulinituma kufanya. And after that anarudi anasema ya kwamba amepatia hawa ambao Mungu alimpatia, amewapa neno lake, and the Bible says ya kwamba amewasababisha waujue uzima wa milele, na anasema ya kwamba huo uzima wa milele ni nini? Ili tuweze kumjua Mungu ambaye ndiye wa kweli na Yesu Kristo. And so the biggest thing for you to know in life is to know that all you need is Jesus. You cannot talk about the Jesus you don't know. Many people know Jesus in a different way. And so we come to that biggest question of asking ourselves, who is Jesus? How do you know Jesus? How well do you understand Jesus Christ? And the Bible talks about Jesus Christ saying that he has already revealed himself to us that we may know the living God, the one and true God, and Jesus Christ, his son. And so it is good for you to understand. Ni vizuri kwako hata asubuhi ya leo kuelewa ya kwamba maisha yako, je, yamewekwa msingi katika kumjua Kristo Yesu? Je, unafahamu nini kuhusu Kristo Yesu? Many times we want to succeed, we want to go well in life, tunataka kufanya mambo makubwa, lakini tunaweka kando Yesu Kristo. You cannot succeed without acknowledging Jesus Christ in your life. And so I want you to ask yourself that question. How well do you know Jesus Christ? Kuna wale wanamjua Yesu kuwa mkombozi, ni vizuri. Kuna wale wanamjua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao, ni vizuri. Kuna wale wanamjua Yesu Kristo, wengine hata wanamjua Yesu Kristo akiwa katika hiyo namna ya mtoto, kwa sababu hiyo ndio kitu tumekuwa tukicelebrate kila mara. Unasikia watu wanasema ya kwamba mtoto Yesu, they are in that manner. But it is good for you to understand that ni vyema kwako kuelewa Yesu Kristo, maana kukua kwake, kukuja kwake kunafanya kazi ndani ya maisha yako mpaka leo. And so we have seen hapa anasema ya kwamba now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. And so it bring me to that place ya kutaka kujua now who is Jesus Christ. Najua hiyo ni subject kubwa, but allow me to just enlighten some few things. When you read the book of John, hiyo the same John chapter number 1, John chapter number 1 from verses number 1. This is what the Bible records. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word. The Word was with God, and this Word was God. And so why are we beginning from the Word while we are understanding about Jesus? Remember, the subject is all you need is Jesus. And so why do we go back there? Because Jesus Christ originates. He is the Word of God. He is the Word of God. And the Bible says, in the beginning was the Word, and that Word was with God, and that Word was God. And so ikiwa mwanzo kulikuwa na neno, the question you ask yourself in understanding ya kibinadamu, what is the word? What is the word? Ukiangalia katika dictionary utapata ya kwamba is a fundamental unit of a language that carries meaning and can stand in its own in communication. Ni aina ya lugha ambayo inabeba umaana. A word carries meaning. Neno huwa linabeba kitu cha kwanza, umaana.
And so when we talk about "In the beginning was the Word," we can see God the Father in the beginning, knowing what He has created, understanding what has taken place in the world. The Bible says now that the Word proceeds from Him. Just understand ya kwamba it is the Word that proceeds from God. And so when you ask yourself, who is Jesus Christ? You come to understand that Jesus Christ is God manifested in the flesh, God manifesting to us in the flesh. And so the Bible says ya kwamba, in the beginning was the Word. And so the Word carries meaning. The Word carries meaning, and that word can stand on its own. It can stand. It can present someone. A word can present someone. A word can be put in a form, can put a form of someone. Ni vizuri uelewe ya kwamba neno linaweza kuvaa umbo la mtu. Neno linaweza kusimama peke yake. Neno linabeba umaana. And so the Bible says, in the beginning was the Word, and that Word was with God. It is God who originated. It is God who understood and spoke about what should happen. And that which proceeded from his mouth, that is what we want to understand. That is why we are learning about all you need is Jesus Christ. And the Bible says ya kwamba, when you go to verses number 2, the Bible talks about what? The Bible says, he was with God in the beginning. And verses number 3 inasema, through him all things were made, without him nothing was made that has to be made. And so we understand that when you begin from verses number 1, it is talking about the Word. When you enter verses number 2, he is now changing to a person. Not now word, but a person. And I told you from the beginning ya kwamba neno, the word, even words that we speak, the words that we speak, they carry meaning and they can stand on their own. And so this is the word that carried the meaning from God, originating from God, and now the word becoming now someone. The Bible says he was. That word becomes now a he. He was with God in the beginning. You need to understand that Jesus Christ came from God, our Father, as a word spoken to us, declared to us that which God wanted happen on earth. That is Jesus Christ. And that's why we carry the Bible. That's why you have the word of God in you. That's why the Holy Spirit alifanya hao wenye walishuhudia mambo haya waandike neno, ndio uwe na neno kwako. And so we come to understand ya kwamba this Jesus Christ, now he beginning as a word, a word that has a meaning, a word that can stand, now carrying the form. And we will understand, we will get an example of that. And so verses number 3 inasema, through him all things were made. Through him now. And when you talk about through him, you can go to Genesis chapter number 1 and understand how the creation was done through a word that proceeds from the mouth of God. And the Bible talks about in the beginning, when God was creating in Genesis chapter number 1, and God said, "Let there be." God spoke. God said. And so here the Bible says, in him, Jesus Christ, all things were made in him. And I want you to understand ya kwamba there is no creation that does not respond to the word or the name Jesus Christ. There is no creation that does not respond. Kila creation ina respond. Every creation responds to what God says and what Jesus Christ is speaking. That's why all you need is Jesus Christ. And so the Bible says, in him all things were made, and without him nothing was made that had to be made. Jesus Christ was there while everything was made. And so I want you to understand ya kwamba when you read this Bible, you understand that we have come from word, and now The word becoming a form of someone. And now, after the word becoming a form of someone, now we see that word creating. We see that word creating. And that is now our Lord Jesus Christ. When you continue there, now you understand ya kwamba tunaongea kuhusu Kristo Yesu. And so who is Jesus Christ? He is the word that proceeded from the mouth of God. He is the Son of God. Why is he the Son of God? Because he was brought forth from God. He is God manifested in the flesh that man may know God, may know him better in the name of Jesus Christ. And so to bring it to your understanding for a few minutes, we can read the book of Genesis chapter number 37. Genesis chapter number 37. Hapa kulikuwa na habari ya mtu anaitwa Yusufu na baba yake. And ningetaka uelewe mambo ambayo yaliendelea hapa in subject to what we are learning. Understand, we are learning all you need is Jesus. And so the question we are asking ourselves is, who is Jesus Christ? And we have read from John, but now let us get this example. Biblia inasema ya kwamba Genesis chapter number 37 from verses number, let me begin from verses number 13. The Bible says, "And Israel said to Joseph, 'Your brothers are pasturing the flock in Shechem, aren't they? Come, and I will send you to them.' And he said to him, 'Here I am.'" Verses number 14. And he said to him, "Please go and see whether it is going well with your brothers and well with the flock, and bring me word again." So that he sent him out of the valley of Hebron. And he came to Shechem. Verses number 15. And a man found him when he appeared wandering in the field. And the man asked him, saying, "What are you looking for?" Verses number 16. And he said, "I am looking for my brothers. Please tell me where they are pasturing their flock." Verses number 17. And the man said, "They left here, for I heard them say, 'Let's go to Dothan.' And Joseph went after his brothers and found them in Dothan." So, if you have been following, now you understand the importance of when the word comes and now the word becomes bearing a form of a man. Biblia inasema ya kwamba Israel spoke to Joseph. You must understand, wakati ambapo hii chapter inaanza, inaongea kuhusu uzao wa Yakobo, inaongea kuhusu habari za uzao wa Yakobo. Lakini hapa sasa sio Yakobo anatumana, sasa ni Israel. So you ask yourself, where did Israel originated from? Hili jina lilitoka wapi? Na ikiwa we ni msomi wa Biblia unaweza kuelewa ya kwamba pale nyuma wakati mmoja Yakobo alikutana na malaika wa Bwana, na Biblia inasema ya kwamba kukakuwa na mvurutano usiku mzima, na wakati ambapo kulikuwa na mavurutano, yule malaika akamuuliza, "Jina lako ni nani?" Akamwambia, "Ninaitwa Yakobo." Akamwambia, "Kuanzia leo," now the word proceeding from God himself, send from God, "kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli." Now here katika subject hii ambayo tunasoma, now Israel, that word that proceeded from God came to a man called Jacob. That word is sending the son. The word sending the son. And so the Bible says ya kwamba Israel akamtuma Yusufu, akamwambia, "Nenda ukaangalie ndugu zako, uone wako hali gani." And the Bible says ya kwamba wakati ambapo Joseph anatoka, anafika pale Shechem, mahali ambapo alikuwa anachunga wale wanyama, and the Bible says ya kwamba akaanza kuwander. He began wandering because hakuwa anawapata, hakuwa anajua wako wapi, hakuwa anajua wameenda wapi, anatafuta tafuta mahali ambapo anaenda. Now look at something very amazing. The Bible says ya kwamba, and a man found him. Who is this man? The Bible does not record the name. Who is this man? The Bible says a man found him. Mtu akampata, mtu akapatana naye, na Biblia inasema ya kwamba alipopatana naye anamuuliza, "Ni nini unatafuta tafuta? Ni nini unataka?" Anamwambia kwamba, "Ninatafuta ndugu zangu." Naye huyu mtu anasema, "Nilisikia." The word responds to the word.
Nilisikia wakisema ya kwamba tunaenda Dothan. And the Bible says Yusufu akaenda Dothan na alipofika huko akawapata. What am I trying to say? The word can bear a form of someone. Yale maneno ambaye Israel alizungumzia Yusufu akamwambia, nenda uangalie ndugu zako na ukisha waona unirudishie habari. Hayo maneno yalikuwa yamlinde Yusufu aende na arudishwe kwa baba yake salama. It does not matter ni nini ambaye aliencounter, vita gani alikutana naye, mambo gani ambaye alipangiwa. Ukweli ni kwamba neno alilolisema Israeli lilitimia. Lile neno Israeli alisema kuhusu mwanaye, nenda uangalie ndugu zako kisha uniletee habari. Ingawaje alihadaiwa katikati, akadanganywa mwanawe amekufa, ameangamia, but the truth of the matter is the word he spoke, ile neno alimwambia ndiyo neno lilitimia. The Bible says ya kwamba hilo neno tunamwona Yusufu akienda na anapofika Shechem hajui tena ataenda njia gani. Ile neno inavaa umbo la mwili, inampata hapo na inamuuliza ni nini unatafuta tafuta? The Bible talks in the book of Genesis mahali tulikuwa, in the beginning was the word, that word was with God, that word was God. And the Bible says chapter number 2 that he was now becoming a form of someone. He was with God in the beginning. And so I want you to understand ya kwamba Jesus Christ is the word of God. Jesus Christ is the word that we depend on each and every morning. Jesus Christ is the word that we need each and every morning. For you to be strengthened, for you to be encouraged, you need Jesus, who is the word of God. You need to understand from him, search from him, ask yourself from him, what do you need in life? Where do you need to go? Which step do you need to take? You need Jesus Christ. All you need is Jesus Christ. And the Bible says that word that was spoken to Joseph, go and look after the affairs of your brothers and give me the report. The Bible says those words carried Joseph. He went and fulfilled the destiny that God called him. And again, he called his father and family and siblings, and he saw them again. Jesus Christ is the word that proceeds from God. You need Jesus Christ. You need Jesus Christ in your life. The Bible says in the book of, no, let me first of all bring to you that in this creation of everything, Genesis chapter number 1 and verses number 3, in this creation of everything, you need to understand that this word Jesus Christ, Jesus Christ, this word that we speak about, it is the same thing that commands things to respond to what God is saying. When you appear to your place of work and speak the word of God, you appear to every journey you want to take na unene neno la Bwana. You look at your body and your situation and you speak the word of God. Every situation, every creation must respond to the word that is Jesus Christ, because he's the one who created them. Ni kama tu hizi vitu ambavyo tunatumia. When you look at your TV, for example, your TV iko na mtu ambaye aliitengeneza. And when you take that TV to that person, utarealize ya kwamba haitamchukua muda mrefu kuibomoa, kufanya naye vile anataka, kwa sababu anajua, he understands that TV, he knows every place, everything that was put in there. That person understands that television very well. And so you understand, whoever originates with something, he understands that thing very, very well. And so the creation of the earth was created by Jesus, created through Jesus. That is the word that proceeds from the mouth of God. He created everything. And so when you approach every creation, you approach everything on earth, you approach everything that you want to do by the word of God, it must respond because that thing was created through the word. That thing was created through the word. And so you must understand that. And another thing you need to understand, In the book of John chapter number 1, when you read now from verses number 4 continuing, you understand that in Christ Jesus was life, and that life was the light of men. In him was life. When Jesus Christ enters your life, Yesu Kristo anapokaa pamoja nawe, Yesu Kristo anapoongoza moyo wako, Yesu Kristo anapokunenea siku baada ya nyingine kupitia kwa hii neno ambalo tunasoma, when Jesus Christ, in fact, when you read the word more, Jesus Christ becomes more in you. When you read, nimeona watu wengi wakisema ya kwamba wanamjua lakini hawajachukua nafasi ya kumsikiza na kusoma kumuhusu. You cannot talk about the Jesus Christ you have if you are not reading the Word of God. And many Christians are lying to themselves because they live with the Bible, but they don't read the Bible. They live with the Bible, but don't read the Bible. The Bible says, in Christ, in Him, that word that was from the beginning. In the Bible, the Bible talks about in Him was life, and that life was the light of men. That life in Christ was the light of men. And so at the recipient of Jesus, wakati ambapo unalisoma neno na Kristo Yesu anaendelea kujaa ndani yako, kwa sababu yeye ndio hili neno, wakati ambapo anaendelea kujaa ndani yako, now you are able to speak to every creation as per the word of God. The Bible talks about, when you read the book of Psalms chapter 119 verses number 30, the Bible says, the entrance of your word brings light. The entrance, the entrance. You must listen to the word of God, and that light that we read about, that brings, that comes, proceeds from Jesus Christ, that word brings light in your life. Wakati ambapo Yesu Kristo anaingia ndani yako kupitia kwa neno lake, when you read his word, when you read this word, you understand that Jesus Christ anaendelea kukaa ndani yako, kujaa ndani yako, na sasa anasababisha kuwe na nuru. The Bible says katika the same book ya Psalms 119 105, your word is a lamp unto my feet and the light in my way. A lamp unto my feet, the light in my way. You need Jesus Christ in your life. Jesus Christ is the only thing you need. He is powerful, mighty. He can do everything. He is the one to make sure that your work proceeds well. Yeye ndiye anafaa kuhakikisha ya kwamba unapata faida katika maisha yako. And so ni nini ambacho umekuwa ukifeli kufanya wakati ambapo unaangalia unaona ripoti yenye uko nayo haikuji vizuri? Unahitaji kuangalia ujiulize, do I know Jesus? Do I confess Jesus? When you read the book of Proverbs, do I confess Jesus Christ in my ways? Je, ninamkiri? Je, ninatangaza yale ambayo Yesu Kristo amesema juu ya maisha yangu? Ni ahadi gani unajua ambayo Yesu Kristo amesema juu ya maisha yako? And so I've come to tell you today, all you need is Jesus Christ. And who is Jesus Christ? He is the Word, the Word that proceeded from God. That is Jesus Christ. He is working in us. He can work in you. When you welcome Him in your life, Jesus Christ will help you, will stand together with you. And so even as I end, I want to ask you today to believe in Jesus, to trust in Jesus, to walk in Jesus Christ. Understand that He is the Word. When you speak that word, everything will respond. And so thank you very much. I want to speak a blessing and pray together with you in the name of Jesus Christ. Wherever place you are, mahali popote ulipo, Mungu ana uwezo wa kukufikia. Hakuna barrier. That's why ninakufikia kupitia hivi vyombo. And I want to declare today, as you begin your day, may the Lord God be with you. May the Lord God guide you. May the Lord God protect you. May the word of the Lord be in you richly. Hiyo neno lijae ndani yako kwa wingi ili uweze kufurahia ushirikiano wako na Yesu Kristo. I declare blessing upon your work. Ninatangaza baraka juu ya biashara yako. Kama ulikuwa unaenda kutafuta kitu na kipatikane hicho ambacho umekuwa ukitafuta, labda ni kazi ama biashara, ipatikane katika jina la Yesu. Mungu akuonekanie, neno lake lifanyike kuwa taa katika njia yako, kwamba unaweza kuona kila kitu ambacho unahitaji. Ninatangaza baraka juu ya maisha yako, ninatangaza baraka juu ya kazi yako. Mungu akulinde, Mungu aenende pamoja na wewe, uongozwe na Bwana, neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, nuru ya Bwana ing'ae juu yako. I declare that blessing. Uko pale ni mgonjwa, I declare healing upon your life. Pokea hiyo uponyaji wa Yesu Kristo. Tangaza juu ya mwili wako ya kwamba kupitia kwa jina la Yesu nimepona, na ninatangaza pamoja na wewe Jina la Yesu Kristo la tosha kupitia kwa imani ndani ya Mungu Baba kwamba unaweza kupokea uponyaji wako in the name of Jesus. Kama uko pale haujampokea Yesu, it is easier. Just repeat this prayer. Sema, "Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia leo nimekupokea Yesu." And I declare now you are born again. May the Lord give you strength. May you continue in Christ Jesus. Basi mpendwa, tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Amina, amina. God bless you. Shalom in Jesus' name.